Lakini majamaa, maboy child, sababu mnasema hatuwatetei. Nionyeshe kesi moja ya boy child serious ambao boy child amemwagiwa acid ama amedungwa kisu ama amemwagiwa maji huku kwa stick mbele kwa sehemu nyeti, uone kama hatutaifanyia kazi. But wengi wenu, na sio wote, wengi ni parents, they understand, but kuna baadhi yetu we are becoming inciters. Sahi Opiyo is alone, ameenda kotini kwa doka alone, ako remand kwa police station na ataenda prison. Nyinyi mnapiga tu makofi. Tulisema the best solution ni kuondokea relationship kama haiwork. Kwani sisi tumeondokea relationships ngapi? Hata kama tuko na sisi ni family men, tumeondokea relationships ngapi ambazo haziwork? Na sisi hatuna uwezo ya kuchukua action ama ya kufanya vile tunataka kufanya. Eh? Wewe kuwa incited, choma mtoto wenyewe na acid, jela utabaki peke yako. It is very wrong. Yeah. There is a way unaweza ondokea kitu ama kuaddress kitu. But hizi mambo za cheating, they are there, ziko. Wacheni kudanganyana. Ziko hata kwa families, ziko. Ni vile mtu yako, hata wife yako, hata demu yako akicheat, hawezi kubali wewe ujue. That will be the end of that relationship. Hata sisi wanaume we cheat. Wacheni kudanganyana. Ma president wa dunia wana cheat, ma minister wana cheat, ama MP wana cheat. Eh? Hakuna mtu wa cheat kwa hii dunia. But the minute that it is known, that will be the end of that relationship. Hata mipango wa kando hawa. Acheni kudanganywana. Wana cheat every day. Hata sisi wanaume tuna cheat all the time. But tunaifanya secret. Kwa hivyo wacheni kufanya ati a big deal. Kwani acheni hiyo ujinga ya ati incite watu. Hata ungechoma kabisa na acid. Sasa ungechoma na acid akukufe, utakuwa na mada peke yako huko ndani. Yeah. So tuachane mambo ya jamaa ya kuincitiana, sijui boy child. Let a boy, kasi boy child uone vile tutanyorosha. Ama dem aende afanye vile Mary Claire amefanyiwa, afanyie mwanaume. Mlete kesi kwa hiyo ofisi uone. Yeah. Because law should not be applied selectively in this country. Hii mambo ingine sijui unapigia mtu makofi amepiga mtoto wenyewe, that is wrong. Hiyo haikuangi sawa. So na mimi nilienda kwa Kitengela wakati mtoto wangu alikosewa. Kuna ile pain ya mzazi, na hiyo ndio pain wazazi wa Claire wako nayo saa hizi. Ako na wazazi, ako na mandugu kina Dan wale hata uliona wakikuwa hapa. Kwa hivyo tuachane na hiyo mambo ya kupigia watu makofi saa ile wanafanya mambo mabaya. It is wrong. Kitu best ni kuondokea, kuacha mambo ya kuincite mtu, sababu kila mtu atakuwa responsible kwa action zake zile amechukua. Kwa hivyo majamaa, msisikie vibaya wakati tunapo sana sana kusaidia wamama, madem, madada zetu, kwa sababu wao wanakuwa the most affected kwa hii mambo ya GBV. Ndio wanaume wanakuwa affected in some cases, but majority worldwide ni mademu wale wako affected na wamama. Kwa hivyo tusibebe hii kama chuki kama nini, it's an issue that needs to be addressed. Na tukiaddress vizuri mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo kama ni boy child pia umedhulumiwa, I repeat myself, bring that case uone, na ukuwe na proper evidence kama ile tuliona acid mtu alitumia kumwagiwa, CCTV footage zimechezwa, evidence is there. Hello. Na sitaki kuongea punishment ya hiyo kotini. The law speaks for itself. So jamaa, tupendaneni, tuachane mambo ya ati kusema. Nataka kuna mademu nimeona wanasema ati Elvis Opiyo amefanya mzuri. So ingekuwa ni sister yako amemwagiwa acid na wewe ni demu, ungesikia jamani mama yako ama ni auntie yako amemwagiwa acid, ungesikia namna gani? Yani kwa na hiyo maneno, whether alikuwa ni SDA choir, ni mwanamke. Yeah. They had a relationship, hatukatai. But kama haiwork unaachana naye. Yeah. Mtu hata demu anazaa mtoto anakufa na anasahau. Ni nini hiyo huwezi sahau? Hata lazima mtoto wenyewe auawe ama no.